Naitwa Frank Hosea, ni meneja mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya inayojengwa katika eneo la Mpitimbi. Eneo letu liko umbali wa kilomita 16 kutoka barabara kuu ya Songea Mbinga na iko pembezoni mwa barabara ya kwenda Msumbiji. Eneo letu lina ukubwa wa ekari 72.3. Tulipokea fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Labda nianze kwanza kwa kuishukuru serikali kwa kiwango kikubwa sana kwa kutusaidia kutoa hizo fedha bilioni 1.5 kwa ajili ya huo ujenzi, lakini pia nishukuru wizara katika maana kwamba TAMISEMI kwa kutupa miongozo, lakini pia kwa kutusimamia kwa karibu, sababu wao kabla ya kuanza ujenzi walifika na kutoa maelekezo, licha ya kwamba kulikuwa na maelekezo ya maandishi, lakini pia kulikuwa na maelekezo ya eneo la ujenzi. Eneo letu lina katika maana kwamba hospitali yetu kwa sasa ina ujenzi wa majengo 7 ya kuanzia katika hiyo bilioni 1.5. Kuna jengo la utawala, jengo la mama na mtoto, maabara, store ya madawa, jengo la kufulia, jengo la wagonjwa wa nje na jengo la mionzi. Kwa utekelezaji wetu kwa ujumla mradi umefikia asilimia 85 ya utekelezaji, lakini kwa jengo moja moja maana yake lina utofauti. Yapo majengo ambayo yamefikia kwa asilimia 95, mfano jengo la utawala, jengo la mama na mtoto lina asilimia 85, jengo la wagonjwa wa nje OPD lina asilimia 80, lakini majengo mengine matatu yaliyobaki yao yenyewe pia na asilimia 95 ya utekelezaji. Wanufaika wakubwa wa huduma zitakazotolewa katika hospitali yetu ya wilaya pale, sisi tuna tarafa mbili halmashauri ya wilaya ya Songea, Ruvuma na Mukuru. Tarafa kubwa itakuwa kwa asilimia kubwa tarafa itakayonufaika ni tarafa ya Mukuru na nchi jirani ya Msumbiji, kwa sababu watu asilimia kubwa ya wananchi wa pembezoni ya Msumbiji wanatibiwa kwetu. Kwa hiyo rufaa yao kubwa itakuwa ni hospitali yetu pale, lakini pia vijiji vichache ambavyo viko kwenye tarafa ya Ruvuma pia vitanufaika. Mradi una changamoto kidogo, una changamoto chache ambazo nadhani zimetatuliwa kiwizara, japo bado hatujaona yale mabadiliko yake ya moja kwa moja kwa asilimia 90. Juzi katibu mkuu alitoa tamko kwamba zitaongezwa fedha kwa ajili ya ukamilishaji. Kuna vifaa vichache vichache ambavyo vilikuwa vinakosekana kukamilisha mradi katika asilimia 100, lakini pia kuna miundombinu michache ambayo ilikuwa inakosekana, mfano mfumo wa maji taka, njia zile za kupitia wagonjwa katika maana kutoa jengo moja kupeleka sehemu nyingine. Sisi eneo letu lilikuwa ni shamba, kwa hiyo utakuta huwezi kumtoa mgonjwa jengo moja kumpeleka jengo nyingine kwa kutumia vile vigari vidogo vi stretcher. Kwa hiyo ni lazima zile njia ziwepo. Kwa hiyo nadhani kwa ongezeko hilo la fedha ambalo litatoka litatusaidia pia kutengeneza hizo njia za mpito, lakini pia miundombinu mingine ikiwemo ile ya maji taka na maji safi. Mwisho, naishukuru kwanza serikali na naiomba iendelee kutukumbuka zaidi katika kukamilisha majengo hayo yaliyobaki ili kufikisha majengo 22, sababu hospitali yetu ili ikamilike na majengo 22, lakini kwa sasa tunayo 7 ya kuanzia. Kwa hiyo tunaishukuru sana kwanza serikali, lakini pia tunaomba itukumbuke katika awamu ya pili ili wananchi wapate huduma katika muda mwafaka.